Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, "Mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba la mzabibu." Akajibu akasema, "Naenda, bwana." Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, "Sitaki." Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They say unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda kwa wa kwanza ni mwanawe,
He went to his first son,
akamwambia nakuomba uende ukafanye kazi kwa shamba ya mizabibu.
beseeching him to go and work in the vineyard.
Akasema nitaenda baba.
He said, Father, I'll go.
Ameungama kuenda huyo,
He had confessed to go that way.
amekiri kuenda huyo.
He had confessed to go that way.
Akaenda kwa wa pili, uende ukafanye kazi shamba ya mzabibu.
He went to the second son.
Akasema sitaki.
Go work in the vineyard. He said, I don't want.
Lakini kinasema chuo baadaye akatubu akaenda.
But the Bible says later on he repented and went to the farm.
Baadaye akatubu akaenda.
Later on he repented and went.
Baadaye akatubu akaenda.
Later on he repented and went to the farm.
Baadaye akatubu akaenda.
Later on he repented and went to the farm.
Baadaye akatubu akaenda.
Later on he repented and went.
So kutubu ni nini?
So what does it mean to repent?
Amesema sitaki, baadaye akatubu akaenda.
He said no. Later on he repented and went.
Na baba yeye ameenda.
And the father had traveled far.
Baba alisema hayo na akashika njia akaenda safari zake.
The father said that and took his way.
Lakini baadaye akatubu akaenda.
But later on the son repented and went to the farm.
Eh?
Okay.
Oh, nimetubu dhambi zangu sijaona kufunguliwa.
I've repented my sins. I don't see any success to me.
Kivipi?
How does that happen?
Sema umeungama lakini hujatubu.
Say you've confessed, but you've not repented yet.
Kutubu
Repentance,
ni yale uliyokuwa
whatever that
uyaendee ambayo ndio ya sawa,
you never used to go, which was right for you,
sasa uyaendee sasa,
now you go towards them.
ndio kutubu.
That's what it means to repent.
Yale ulikuwa huyafanyi
What you never used to do, and that was what your right to do.
na ndio kweli hiyo, lakini umekaa miaka unasema hii mimi si mpumbavu nifanye kitu kama hiki,
But you've said for years, saying, I'm not stupid to do this.
na hiyo ndio kweli.
And that is right for you.
Leo uyatende, umetubu,
Today, you do exactly the same. You've repented that way.
wokovu utauona
You will see salvation.
hata kama uko pori gani.
Wherever you are, hallelujah.
Haleluya! Kule kugeuka
You reforming
kutenda lile ulikuwa hulitendi ambalo ndio kweli, kujuta huko huko ndio kutubu.
and doing what you never used to do, which is right for you, repenting that way. That's what it means to repent.
Amen.
Amen.
Kinasema chuo,
The Bible says,
akawauliza Bwana Yesu, ni yupi aliyetenda haki?
Jesus asked them, who did the will?
Wakasema ni yule wa pili, huyo aliyesema sitaki,
They said the second one. Whoso said, I don't want.
tena alitenda haki.
Again, he did what was right for him to do.